Ni ziara ya mjumbe wetu wa kamati ya upambanaji dhidi ya ukatili Tanzania ambaye anafanya kazi Pemba, Dr. Raya amekuja kumuona kijana wetu huyu, kwa sababu nilimpa taarifa kwamba aliyekuwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Kaskazini Pemba, mzee wetu Suleiman, mzee Suleiman ambaye kwa maarufu Charas, alituachia ulezi huu. Kwa hiyo baada ya kumwambia Dr. Raya leo amesema hapana, wakati katibu Charas aliacha ulezi, basi wacha na mimi nikafanikishe. Kwa hiyo katibu Dr. Raya huyu ni kijana wetu kama alivyokuelezea mwanzo, ameshindwa kuendelea kwenda kusoma Makangale kwa sababu alikuwa hana kigari, lakini moja ni safari moja ya kwenda kujiendeleza na masomo yake. Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Haya, mi naitwa Raya Mkoko Hassan, ni mjumbe wa mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia wanawake na watoto. Nashughulika na masuala haya kwa kweli. Kwa kweli tumekuja kuunga mkono juhudi za serikali, lakini pia na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwenye masuala mazima ya kijamii, lakini na sisi wenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo hili tumeliona kwetu sisi ni zito ambalo linaweza kutekelezeka. Kwa hiyo leo hii ahadi ya katibu wetu ambaye sasa hivi ni mstaafu, lakini tunafuata nyayo zake kwa sababu sisi tulikuwa chini yake, tukaona tuje tulitimize, sababu yeye aligundua. Ndio maana tunasema mtu agundue kesi azilete juu kwa ajili ya kupata solution. Kwa hiyo nimemhoji mwenyewe, kasema changamoto kubwa ni kwamba hawezi kwenda shule kwa sababu moja, hana kigari, lakini hata hapa hapa nyumbani akiwa na hichi kigari pia kitamsaidia kwenye safari zake mbalimbali, asikae tu ndani Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia tunalipinga hili, kwa sababu yeye ana miaka 19 na ndoto yake aendelee kwenda shule, na shule anaposoma ni mbali.
kabisa.
Hapa tuko Mkia Ng'ombe, anatakiwa aende Makangale. Kwa hiyo safari kwake ni ndefu sana. Kwa hiyo ndio maana akawa hawezi kujiunga tena form 1 itakuwa. Kwa hiyo tumelichukua, lakini kwa hichi kigari sasa kitamsaidia, lakini pia kuwe na watu ambao wanaweza kumsapoti. Hata mfano akipakiwa, kwa mfano na kwenye bodaboda au kwenye nini, lakini akishuka awe na kigari ambacho kitamfikisha pale skuli. Lakini kama huku njiani lazima apate usafiri, kwa sababu safari ni kubwa kutoka hapa mpaka Makangale ni kubwa sana sana. Kwa hiyo hatomudu, hata mfano awe na kigari basi hakitomsaidia kufika kule. Lakini sisi pamoja na serikali, kwa sababu sisi ni jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania ambao tunasaidia pia chama chetu, lakini pia na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunavumbua hizi kesi ambazo tunaziweza tunazitekeleza, ambazo hatuziwezi tunazipeleka juu zaidi. Kwa hiyo kwa leo tumemkabidhi hichi kigari ili aweze kujimudu mwenyewe maisha yake hapa na pale, kutembea, sikae tu ndani. Hiyo kukaa ndani peke yake pia inamdumaza. Ehe, kwa hiyo mtu akitoka anatembea naye, kuna shughuli, kuna madrasa anaenda naye, asikae tu ndani pale, haileti picha nzuri kwa kweli. Kwa hiyo tunaunga mkono, lakini nyinyi pia jamii wenyewe tunatakiwa tubadilike pia na mazingira yetu tulionayo. Tukiona watu kama hawa, sisi wenyewe tuweze kuwasapoti kwanza, majirani waliotuzunguka na sisi wenyewe familia, ili tuweze kusema huyu tunamsaidiaje ili aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza tukafikia malengo, lakini sisi tunaweza tukaje kama nyinyi hamko tayari, bado stili hatujaweza kufanikisha. Kwa hiyo tufanye kazi kwa mashirikiano ili tuweze kuleta maendeleo kwenye familia zetu na kuweza kupata taifa ambalo litakuwa na imara. Juhudi nyingi zipo, mashule yameletwa na serikali, watoto wasome tena bure, lakini huo mbali ni kitu chengine. Sisi tunakushukuru wewe, lakini pia tunaambia kwamba haya yote ni mipango ya Mungu, hakuna mtu ambaye anataka. Mungu akishakujalia unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo tunamshukuru na tunaendelea na yale ambayo ametujalia. Na sisi pia hatujui huko mbeleni Kama nasi tutakuwa vipi au vipi, kwa sababu unajiona leo mzima, kesho unakuja kuta ushapata ajali, unakuwa mlemavu.
Kabisa sana.
Kwa hiyo haya yote ni mipango
Mipango ya Mungu.
Na bahati nzuri katibu mstaafu wa wetu wa Kaskazini Mzee Suleiman yupo kwenye simu hapa, ataka kuzungumza na Dr.
ya Mungu.
Raya na pamoja na mzee na mtoto wake. Katibu, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam katibu Fihadi.
Safi Dr. Raya, kwanza nakushukuru sana
Asante sana katibu, tupo hapa tunarisi mambo yako ambayo umetuachia.
kwa kuitambua familia yangu. Hiyo ni familia yangu, naishi nao vizuri, kwa lolote tuko nao pamoja.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kusapoti yenu.
Inshallah tuko pamoja.
Mimi nilipoondoka sikuambia moja kwa moja kama naondoka, kama na sasa ishaondoka Pemba. Niliona kwamba nsiwatie simanzi ndani ya nafsi yao, nimewambia nimekwenda masomoni, kwa maana wajue nipo.
Ehe. Inshallah tuko pamoja.
Kwa hiyo na wenzangu nilipowaambia kama mwangalau muwapitie pitie, na washukuru basi mnavyowapitia, na mimi naendelea kusema ni sehemu ya familia hiyo, nitaendelea kuishi nao kwa wema kabisa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha pamoja.
Asante sana, asante,
Asante, tuko pamoja na sisi tutaiendeleza inshallah.
Haya, asante, niwatakie kila la heri na washukuru sana.
Haya, asante nawe kila la heri inshallah.
asante sana.
Haya, asante ndugu yangu, asemaje?